Kuna jambo ambalo limenishangaza na limeshangaza wengi. Tunaweza kuona kwamba tume ya IEBC kwa mara ya kwanza itakutana na wagombea 55. Hao ni wagombea wengi wanaomezea mate kiti cha urais.
Yes.
Ningependa kujua mawili matatu, ni kipi ambacho kimechangia? Tumeona kwamba pia kuna wale vijana wengi, kuna wale watu ambao hatujawasikia na kuna wale ambao tumewazoea ambao wamekuwa wakijaribu mara nyingi. Ni kipi ambacho kimewavutia wengi kuingia katika ulingo wa kisiasa?
Hilo swali ni naweza sema interesting kwa sababu ni kama historia imevunjwa huu mwaka.
Naam.
Wagombea urais 55, hao ni wengi zaidi.
55.
Lakini kwanza ni shukuru IEBC kwa sababu hii nafasi wanapata ni kuweza kuelekeza hawa wagombea urais ni jinsi gani wanafaa kujielekeza kwa wananchi, ni jinsi gani ambao wanafaa kufanya kampeni yao. Na kitu moja ningependa niseme hapa Doli ni kwamba IEBC inafaa kuwa firm ya kwamba kwa sababu zote tunaangalia uchaguzi wa tarehe 9, wahakikishe ya kwamba yule ambaye katika kampeni zake kuna vurugu, hatua zinachukuliwa, kwa sababu wakifanya vile wagombea wa urais watakuwa a bit careful kwa sababu ya hata wale ambao wanawafuata. Alafu niseme hivi, siwezi sema kabisa kwa nini watu wanamezea mate kile kiti cha urais kwa wingi vile, lakini niseme labda tuseme wanataka uongozi, isikuwe ni kutaka tu ile hali ya kuwa na power, lakini hawafikirii mambo ya kuongoza nchi. Kwa hivyo niseme kwa wale wote 58 tuseme wameongozwa tu na ile hali ya kupenda kuongoza nchi. Lakini vile ningesema ni hivi, isikuwe tu ni kutamania kile kiti kwa sababu huwa kina nguvu. Kuwa rais wa nchi sio kitu rahisi, lakini inakujanga na privileges zake. Isikuwe tu hicho ndicho ambacho kimewaita pale, lakini wawe kuna kitu ambacho wanatarajia kufanya katika nchi ya Kenya ambacho kitaendeleza hii nchi iendelee probably zaidi ya mahali tuko. Tena tuseme ya kwamba tumeona hata kuna vijana wengi wamejitokeza. Ni jambo la busara vijana kuamka na kusema tunataka kufanya uongozi. Kwa sababu wakati mwingine unaona vijana hawataki kuwa katika mstari wa mbele kusema tunataka uongozi, ama unaona vile viti ambazo wanaenda ni zile viti za chini. Lakini sasa tumeona vijana wengi wanasema nataka kuwa rais wa nchi. Hilo ni jambo la busara na inafaa kuwa encouraged. Lakini pia wajue ya kwamba rais wa nchi amebeba nyuma yake sio familia yake pekee, bali wananchi milioni 50. So unakuwa na ile haja ya kufanya kila mwananchi katika ile nchi akuwe na hali ya kufurahia na kujivunia kama Mkenya. Kwa hivyo ni vizuri IEBC nakutana na wao, lakini ni challenge tunapatia hao wagombeaji wa urais, kwa sababu wale 58 mmoja ndiye atakuwa rais wa Kenya. Ni kitu gani hasa ambacho kinawaelekeza kupeleka hii nchi mbele kutoka mahali tuko? Hilo ni swali ambalo kila mmoja wao anafaa kujiuliza.
Naam. Kwa hivyo tuweza sema kwamba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ana kibarua cha kusoma hao wagombea wote 55.
Kibarua ako nacho na ni kibarua kikubwa, lakini Wakenya wote tukiweza kusupport systems zenye zimewekwa na IEBC, tuwe watu ambao wanaweka amani, and hata hawa wagombeaji urais wakikuja kwetu tunawauliza maswali ya ndani.
Ndio wako nacho. Sera zao wanaziuza vipi?
Sera zao ambazo wanatuuzia ni gani? Ni sera ambazo wanatuuzia tu kwa sababu ya tarehe 9 ama ni sera ambazo zitaweza kuendeleza nchi mbele wakipata nafasi ya uongozi?
Naam, shukran sana. Lakini tukimalizia ni kuna baadhi ya Wakristo wengi ambao pia wametaka kuwania viti mbalimbali kama wawakilishi wa wadi, wa bunge. Mtazamo wako ni upi ama ni kipi ambacho ungetaka kuambia tukiangazia pia swala la amani?
Tuseme ya kwamba ni vizuri wakati Wakristo wanainuka, kwa sababu wakati mwingine unapata tu kanisa huwa Linaulizwa maswali, kanisa liko wapi? Na kumbuka nilisema ya kwamba kanisa si institution, tuseme sio institution pekee kama sita, lakini wale ambao washiriki wa hilo kanisa, hao ndio wanatengeneza hiyo kanisa. Kwa hivyo individual believers wakati wanainuka na wanasema yale mambo ambayo tunataka kuona ikifanyika katika nchi yetu, tuseme mambo ya amani, mambo ya kupigana na ufisadi, mambo ya kuwa ya kwamba kila mtu ameshughulikiwa, hata wale wako chini. Si lazima tugojee mtu mwingine akuje afanye yale, kwa sababu mimi niko na mwito na ninaangalia kwamba mambo ya siasa ni mwito. Nitaamka na niamini Mungu anitumie kubadilisha yale ambayo nataka kubadilisha. Kwa hivyo niseme ya kwamba wale ambao wameinuka, hongera kwao, na tunasema ni asante, kwa sababu sio kuomba tu, tutaomba na tufanye ambacho kinahitajika kufanyika. Wale ambao hawasimami, wale ambao ni wananchi wa Kenya na ni Wakristo, uko na jukumu. Tarehe 9 mwezi wa 8, huwezi omba tu lakini hauamuki kwenda kupiga kura. Lazima utaamka. Yule mtu ambaye umesikiza sera zake na unasikia kwamba ataendeza nchi vile inafaa, uende umpigie kura. Na ukimpigia kura unatoka mahali kituo cha kupiga kura, unaenda nyumbani ukigojea matokeo. Na vile matokeo itakuwa, tunamsifu Bwana.
Naam.
Kwa sababu Doli, nimalizie nikisema kwamba sisi kazi yetu ni kupiga kura. Lakini mwenye anaamua kiongozi ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini kwa kifupi tu tukimalizia, neno moja tu, waweza waeleza vijana nini? Manake uchaguzi uliopita na baadhi ya chaguzi ambazo zimepita ni kwamba vijana wengi wanalipwa kiasi ya shilingi 50 ili kuweza kuleta vurugu.
Vile ningeambia vijana wenzetu, shilingi 50 hawezi sasa hivi kutumia kwa kitu chochote. Na hizo shilingi 50 ambazo umepewa zinafanya uende ulete vurugu, uende uharibu mkutano wa wengine, ama ufanye jambo ambalo halifai. Kile ambacho tunafaa kujiuliza ni hiyo shilingi 200, shilingi 50 ambayo ninapewa ambayo itabadilisha nchi, ama ni kuchagua viongozi ambao wanafaa. Kwa hivyo hatuna haja ya kusimama kama vijana na kuleta vurugu. Yule kiongozi atakuja akupatie hiyo 50 kwa sababu anataka uende uharibu mkutano wa mwingine ama ulete furugu, unafaa kumwambia wazi wazi kwamba hiyo kazi siwezi fanya. Tunangojea tarehe 9, tutaamua mbivu na mbichi.
Na mbichi.
Tuweke amani, kwa sababu hii nchi yetu inafaa kusimama na itasimama hata baada ya tarehe 9 mwezi wa 8.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, huyo amekuwa ni mhubiri Paul Njoroge ambaye anahubiri katika kanisa la CITAM Clay City. Ameweza kutupa mambo mawili matatu kuhusiana na uchaguzi, lakini ombi letu mtazamaji ni kwamba ni vizuri tudumishe amani kabla na hata baada ya uchaguzi.